Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa wakati huu, kwa baraka ambazo anazidi kutujalia na kwa mema mengi ambayo anazidi kutenda katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Kristo. Tunapata somo kutoka Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ni ya 20, tutasoma mstari wa 4 hadi wa 8. Baada ya hayo kulitokea vita na Wafilisti huko Gezeri. Sibekai Mhushathi akamuua Sipai aliyekuwa mmojawapo wa wazawa wa majitu. Hivyo Wafilisti wakawa wameshindwa. Kulitokea tena vita na Wafilisti, naye Elhanani mwana wa Yairi alimuua Lahmi nduguye Goliathi Mgiti, ambaye mpini wa mkuki wake ulikuwa kama mti wa mfumaji. Baadaye kulitokea tena vita huko Gathi, ambako kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na kimo kikubwa na vidole 6 katika kila mkono na vidole 6 katika kila mguu, jumla yake vidole 24. Yeye pia alikuwa mzao wa majitu. Naye alipowatukana Waisraeli, Yonathani mwana wa Shimea nduguye Daudi alimuua. Hao walikuwa wazao wa majitu huko Gathi, nao waliuawa na Daudi pamoja na watumishi wake. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Majitu ya Wafilisti lazima yauawe. Majitu ya Wafilisti ni lazima yauawe. Tumsifu Yesu Kristo. Wafilisti ni maadui wa Waisraeli. Nao hao Wafilisti waliwatesa sana Waisraeli. Waliwatesa sana Waisraeli. Wafilisti, kulingana na somo la leo, Wako na nguvu zingine mahali, nguvu za majitu ambazo zilikuwa zinawasaidia. Wako na majitu sasa tunaichukulia kama ni nguvu fulani ambazo zilikuwa zinawasaidia kwenye vita. Ambazo zilikuwa zinawasaidia kwenye vita. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana lazima majitu ya Wafilisti tuyaue, ndio tuweze kushinda vita. Ndio tuweze kusonga mbele. Majitu ni extra powers ambazo Wafilisti, ambazo adui zako wako nazo. Majitu ni extra powers, nguvu za ziada, au kule ambako wanapata nguvu support, au Wafilisti ambao ni maadui zako. Ndio maana walijiweka kierere sana kwenda kupigana na Waisraeli kila wakati. Hata sisi katika wakati huu tunakutana na hiyo changamoto. Maadui zetu wako na nguvu zingine za ziada, ndio maana wanaweka kifua mbele sana. Ndio maana wameweka kifua mbele, wako na nguvu zingine za ziada. Majitu zao ni uganga, uchawi, ushirikina, nguvu za giza, majini, wengine ni mamlaka ya kazi. Wako na vitu vingi wanatumia kutuhangaisha sisi.
Sasa tukitaka kuwaweza tunaziendea hizo vitu. Wengine wako hata na nguvu za kiiluminati. Wanazitumia. Lazima tuziendee hizo vitu tuzimalize, ndio tuweze kushinda hawa nini? Wafilisti. Wakati mwingine unapoona mtu anajigamba, hata mwingine atakwambia hautafika mwaka ujao, hautafika mwezi wa 12 kama bado unatembea. Kwa nini ajidai hivyo? Ako na majitu yake ambayo atayatumia kuja kukushambulia. Kwa hivyo endea majitu. Endea hayo majitu na tuyaharibu. Hapo ndio pale hao Wafilisti wanapata nguvu zao. Sasa ukishajua kule ambako adui yako anapata nguvu, si uende hapo? Enda hapo ziharibu. Enda hapo ziharibu, akose cha kutumia. Ndio sasa utammaliza, kwa sababu wao maadui hawajaweka matumaini yao kwa Mungu. Maadui wao hawajaweka matumaini yao kwa nani? Kwa Mungu. Wewe weka matumaini kwa Mungu, usiogope, nenda kapambane. Nenda kashambulia hayo majitu ya Wafilisti, kwa sababu ndio hayo wanayatumia kukupiga vita, kukushambulia. Kukudhuru. Wanayatumia hayo.
Anatumia kukudhuru. Pambana na mavitu zao. Usiache hizo mavitu ziendelee. We ziendee, ukizuia watakosa nguvu. Kuna watu wengi wametupiga vita, tukawa werevu, tukashambulia nguvu zao. Saizi hawana nguvu tena, wanachanganyikiwa wafanye nini? Wanachanganyikiwa wakafanya nini? Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana unasikia baada ya hayo kulitokea vita na Wafilisti huko Gezeri. Sibekai Mhushathi akamuua Sipai aliyekuwa mmojawapo wa wazao wa majitu. Hivyo Wafilisti wakawa wameshindwa. Mbona washindwe? Kwa sababu nguvu zao zimeuawa. Nasikiza, huu ni mmojawapo wa wazao wa majitu, sio majitu yote, mmojawapo. Sasa lazima tuweke bidii sana kuhakikisha majitu yote yameuawa, ndio tuweze kushinda Wafilisti, kwa sababu wao wanategemea majitu. Nasema lazima tupambane, hakuna cha kukata tamaa, lazima tupambane tumalize haya majitu. Kulitokea tena vita na Wafilisti, naye Elhanani mwana wa Yairi alimuua Lami nduguye Goliathi Mgiti, ambaye mpini wa mkuki wake ulikuwa kama mti wa mfumaji. Walimwendea ndugu ya nani? Ya Goliathi. Kumbuka Goliathi alikuwa shauawa. Inamaanisha mbona tumwendee? Pengine sio pengine, utapata ndugu yake anaendeleza mambo yake. Kwa hivyo tukimwacha atatutesa, lazima tumwendee. Baadaye kulitokea tena vita huko Gathi. Sasa ona, Wafilisti hawachoki, lazima tupambane na haya majitu yao yote tuyaue, ndio waishe nguvu.
Ndio yaweze kuisha nini? Nguvu. Lazima tupambane. Hasa vita baada ya vita, kwa sababu hatujamaliza kuyaua haya majitu yao, tegemeo lao. Tegemeo lao la majitu lazima tulimalize. Baadaye kulitokea tena vita huko Gathi, ambako kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na kimo kikubwa na vidole 6 katika kila mkono na vidole 6 katika kila mguu, jumla yake vidole 24. Yeye pia alikuwa mzawa wa majitu. Yeye pia alikuwa mzawa nini? Wa majitu. Naye alipowatukana Waisraeli, Yonathani mwana wa Shimea nduguye Daudi alimuua. Alipowatukana Waisraeli, alifikiria ni matusi, ni dharau kama kawaida, lakini wakati huu aliuawa. Hawatatutukana. Sisi ni taifa la Mungu, sisi ni watoto wake Mwenyezi Mungu. Hawatatutukana. Waliuawa. Tumsifu Yesu Kristo. Aliuawa. Kwa hivyo tumeona ni wapi pa kushambulia. Nendea nguvu zao. Hata unaposali sema, chochote ambacho adui anatumia kuniangamiza ninakiendea na kukiharibu. Nakiendea kwa jina la Yesu na kukiharibu. Ili mavitu yao yote yaharibike. Wakose cha kutumia kuja kutushambulia. Haribu. Kwa hivyo maneno ya kuacha wachawi, waganga, wapiga ramli, watu nguvu za giza kuwawacha wakikaakaa, waendee ndio maisha isonge mbele. Waendee. Ndio maisha yetu iweze kusonga mbele. Maadui zetu wametumia nguvu za giza kutufunga au kutushambulia. Ndio hayo majitu tunaiendea na kuimaliza. Lazima majitu yao yauawe.
Lazima tegemeo lao tulimalize. Lazima tegemeo lao tulimalize. Watu hawatatutesa kwa vyovyote vile. Mungu yuko. Amen. Mungu yuko na anaenda kututetea. Tufanye nini? Sasa tumejua unapoona unapigwa vita, unaposali, kaendee nguvu zao. Kasambaratishe madude zao, chochote ambacho wanatumia, kavisambaratishe. Katangaze kwamba mimi ni mtoto wa Mungu na hamuna mamlaka juu yangu. Kaitishe Mtakatifu Mikaeli, yeye atakupigania. Nguvu ya msalaba iliyoshinda nguvu zote zinazoinuka za giza, itisha nguvu za msalaba, zitakupigania. Simama na sadaka zako zikupiganie. Tunaomba Mungu tusaidie siku ya leo. Watu wanaoinuka kutupiga vita, tunaendea nguvu zao na kuwanyamazisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa wakati huu na hata kwa somo ambalo Mungu ametujalia. Mungu, nakushukuru kwamba umetufungua macho. Maadui zetu kuna nguvu wanatumia za majitu. Hizo ni nguvu za giza, za kiluminati, za kishetani, za kiuchawi ambazo zinawapa nguvu na wanakuja kutushambulia. Na wanakuja kutufanya vitu vibaya, kutuangamiza kwa njia moja nyingine, kwa njia ya kipekee. Ninaziendea kwa jina la Yesu na kusambaratisha majini zao, uchawi wao, nguvu zao za giza, tunaziharibu zote in the mighty name of Jesus. Tunaziua. Tunazisambaratisha na moto wa Roho Mtakatifu. Hazina mamlaka kwetu. Hawatazitumia kwetu, hazitafanya kazi kwetu. Sisi ni watoto wa Mungu. Ratiba zote kule ambako walikuwa wamepeleka majina zetu, chochote ambacho wamefanya, wameingiza katika maisha, tunaziua zote katika jina takatifu la Kristo. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee tu kutembea. Chochote ambacho maadui wanataka kutumia kwetu, tunaziendea mara moja na kuziharibu. Yesu aendelee kutawala katika maisha yetu. Kristo aendelee kutawala katika mahitaji yetu. Tembea Roho Mtakatifu. Tembea ukiponyesha. Tembea ukifungua njia. Tembea ukituweka huru. Tembea ukituondolea Hizi mashambulizi ambazo maadui wanatutumia kwetu. Tembea ukivuruga kila kitu. Tembea ukivuruga kila kitu katika jina takatifu la Kristo. Mahali pa kazi wametushambulia, kwenye huduma wanatushambulia, afya zetu wanatushambulia. Tunawaendea bila uoga, maana tunajua Kristo anaenda kutujalia ushindi. Maana tunajua Kristo anaenda kutujalia ushindi. Njia zinafunguka, miujiza itendeke. Natangaza surprise miracles juu yenyu. Muujiza mkubwa ya ushindi uonekane juu yenyu. Majitu ya Wafilisti yanauawa na sisi tunapokea ushindi. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea. Tuombee na tusaidie kupita kwa maombezi yake kuyaua majitu yote ya maadui zetu ya Wafilisti. Mama Bikira Maria, zidi kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.